Na Simba hii.
Hapo tusiweke mapenzi. Kwa mfumo wa leo, tukicheza tarehe 1 tutakoga nyingi.
Mkienda Zanzibar Guantanamo Bay tutarudia wenyewe.
Nakwambiaje? Hata turoge vipi kama tutacheza mfumo huu tunafungwa.
Bwana, kwa mashehe tunasemaga kwamba sumu tasihu, kwa maana fungeni mtapata afya. Lakini leo tumeona pira burudani limepigwa na Yanga na tumeona Namungo kule wakipata afya baada ya kuchapikwa kigoli kimoja, kwa maana ingekuwa ni msululu mzito, lakini Yanga kashinda kigoli kimoja tu. Yanga leo kweli inaweza kumfunga mnyama Yanga ilicheza leo hii?
Kama ilikuwa Yanga mchezo huu, kama tutacheza hivi tunapasuka.
Mtapasuka mbele ya mnyama.
Kama tutacheza hivi tunapasuka live.
Kama ulicheza na Namungo.
Kama tutacheza Yanga tutacheza na Namungo tunapasuka. Tuambiane ukweli tu, tutapasuka. Kwa sababu wachezaji hawaonyeshi kile sisi tunachokitaka kwa mechi hii. Yaani hawakuonyesha kile ambacho Yanga tulikitaka kwenye mechi hii. Wala sio uongo. Hata kama mvua ulinyesha au manyunyu, lakini information ya leo ni vuru style. Vuru style, yani vuru vuru. Wewe umeelewa style gani ya leo?
Mimi nikaelewa.
Wewe mtangazaji, wewe mpira umecheza style gani ile?
Gusa chetu ndio kwako.
Hakuna gusa chini, hata sitakumbuka. Hii mechi ya pili namgusa kocha. Hii mechi ya pili namgusa kocha. Gusa achia twende kwao, sio hii. Kwa sababu timu inacheza yote. Kwa nini goli lile moja afu la penalty? Why? Jiulize hapo tu.
Kwani shida ipo kwa kocha pia?
Haoni kilichotokea ndani hapo? Ina maana kukosa Clement Mzize, kukosa Pacome, timu imekufa.
Wategemezi wa timu.
Mimi sija kuona Yanga ikicheza kama vile viungo wanatoka wote kati, wanakimbia wote mbele. Katikati kuna kwa open. Sio mnisoma? Hakuna kitu, yani kitu kama kile, alafu unajua kucheza na watu ambao wenye akili timamu. Wanaocheza professional mfano huko mbele kama wale game tunatoka huko. Tungechezea nyingi.
Ungechezea.
Kwa game hii tucheza na Namungo, kama tungecheza kimataifa hata hatua makundi tusingefika. Wala sio uongo.
Labda sana sana mlipofeli mara katika mechi ya leo mlifeli sehemu gani? Kule mbele ni huku nyuma kwenye masuala ya mashambulizi?
Mimi kwenye mechi ya leo kwanza nimeona wachezaji wamepooza.
Wamepooza.
Cha kwanza wamepooza. Sasa sijajua swaumu, sijajua wamefunga, sijajua ni mtego anawekewa mnyama, hiyo sijaelewa. Lakini kwa kifupi leo ile Yanga Ramadhani sijaelewa mie.
Hujaelewa.
Hii Yanga hii iftari ya leo hii.
Sasa kwa alaumiwa nani baada ya kupata ushindi mwembamba kama
Mimi nauli kwa kocha tu, mimi mlaumu nani bwana?
wewe ni kocha?
Mfumo umeelewa vipi kule mbele? Vuvuru style ile. Mchezaji anaonyesha mapema kama hana msaada na timu, weke nje apumzike. Inawezekana leo sio siku anaamka vizuri.
Ndio.
Tia mwingine anaonekana na tija. Sasa hakuna mchezaji mpaka dakika ya mwisho anakimbia kule mbele. Wewe kaja kuingizwa Mengo, Mengo na sijamuelewa. Mudasiri na siku hizi sikuelewi brother, unafeli ovyo ovyo. Kama umechoka mwambie kocha kupumzishe. Yaani hatuelewi yani. Kuna wachezaji kiukweli tunawaheshimu na tunawapenda, ila wajitathmini, msimu unaisha huu. Huu msimu unakwisha. Kwa sababu kuna mijitu nje imekaa inapiga takwimu tu, Yanga ilimsajili si nani Dumbia, ilimsajili fulani si fulani, mchezaji katika usajili wote mzuri alikuwa Shabalala. Mimi ndakuunga mkono kwa sababu Shabalala ni Mtanzania, lakini kwa upande huo uliobakia upande wa pili, kama Yanga tulisajili 6 tumefukuza watatu, basi hao wamefukuza wote, wameingiza wote. Lakini kwa mpira wa leo kiukweli, tuongee ukweli, hii penalti yenyewe bahati tulioipata hii. Bila hii penalti ngoma draw hii. Ilikuwa game draw hii.
Yeah. Ilikuwa ni draw.
Game ilikuwa draw. Yaani ukweli game draw. Hakuna mchezaji ambaye kuonyesha tija kutaka goli kufunga. Sio umeelewa?
Naelewa.
Dakika 6 za mwisho Namungo alipiga mpira, umeona?
Nimeuona.
Umeona ule mpira?
Wote.
Kama light ingekuja dakika 15 nyuma sio 6 ingekuwaje?
Na kuna penalti wanabika eti walinyimwa.
Hao siku zote naomba mnielewe, marefu wa Tanzania ni wa Simba na Yanga. Ile ni penalti bwana, tuongee ukweli bwana.
Walinyimwa penalti.
Ile penalti kama ile kwetu katupa, basi hata ile ilikuwa wape kiurahisi tu. Alafu game ndio ingechezwa. Lakini refa ndio kaibeba game yeye.
Elewa.
Na kocha wetu wamebeba game. Na kama tutaingia tarehe 1 kwa mpira huu, kwa staili hapa na mfumo huu, Tutapasuka tu live.
Elewa. Kwa mpira huu mbele ya Simba mchomoki.
Kwa huo leo na Mungu hatuchomoke. Mimi naongea ukweli.
Kwa kina Waura kina Gwea
Yaani kwenye ukweli tupasuke ukweli. Pasipokuwa na ukweli tutupe. Kwa upande wa timu yangu Yanga nimeongelea kwa mechi ya leo kama tutacheza tarehe 1 hatutoboi.
Hamtoki kabisa.
Ana taka biskuti pata kwa ngumu kutafuna. Live.
Tuondoka na majonzi pale.
Kichapo tu mimi nakwambia kwa Yanga ikacheza live kabisa. Tuongee ukweli bwana.
Nakutana na Simba hii.
Hapa tusiweke mapenzi. Kwa mfumo wa leo. Kwa mfumo wa leo. Kwa mfumo wa leo tukicheza tarehe 1 tutakoga nyingi.
Mkienda Zanzibar. Guantanamo Bay tutarudia wenyewe.
Nakwambiaje? Hata turoge vipi kama tutacheza mfumo wetu tunafungwa. Ana ndio chukua waganga, Simba sio wamechukua waganga kutoka, wamechukua Msumbiji wawili. Umeelewa vizuri? Wametoa wengine huku wapi huku wawili, waganga wanne. Wapemba kule wamewaambia sisi tunawasubiri tu. Kama kuna uchawi unavuka bahari uje, au sio bwana? Lakini kwa mpira tunacheza leo, hata turoge Nigeria tunafungwa.
Ina maana kwa mpira mliocheza leo ile Guantanamo ambayo mmekuwa mkiita New Amaan Complex, ina maana ile Guantanamo iliyogeleza mnaenda kujifunga wenyewe.
Kiukweli leo sijamuelewa kocha, sijamuelewa mfumo, sijaelewa chochote. Kwa hiyo Mudathir kama umechoka kaa pembeni. Na wewe tukwambie ukweli.
Kivipi?
Akae pembeni Mudathir bwana kama amechoka naye.
Kwani unamuonaje?
Anazingua mechi kibao, hii mechi kama 6 hii. Blaza hayupo uwanjani kabisa. Hayupo. Kama unalia futari umeona kabla ya futari alikuwa anacheza hivyo ovyo ovyo. Kama mshahara wako ulipi sema, viongozi wapo, wabonyezi wa kimya kimya wakugee. Lakini kama umri umeenda naye aseme, apumzishwe kidogo, apishe ambao wengine. Leo si umemuona kaingia. Ah, nini maana yake? Sijamuelewa kwenye mchele wa pumba, sijamuelewa mchele wa vitumbua, wala ile 3500 mchele ambao tunakula zofeae. Ovyo.
Ovyo kabisa.
Ovyo.
Ona ni Okelo vipi?
Okelo na Okelo. Tunakupenda sana. Tumekuchukua kwa nguvu yote, kwa shangwe yote. Badilika brother. Kama kocha ana shida jinsi ya kukutumia, mwambie mimi natumika hivi, nilivyotoka timu ya taifa hivi, hapa mnanitumia hivi. Tofauti. Usikubali kupangwa sehemu ambayo haikuhusu, alafu ukajikuta uchezi mpira, kiwango chako kinapotea. Mimi mwana Yanga nakwambia kweli, nimekufuatilia kuanzia Uganda, nimekufuatilia kule kimataifa, nimekufuatilia na hapa. Kuna 100%, 30% nimekutoa point kidogo, kiwango kinashuka ama sikuelewi, unapangwa sehemu ambayo ni sio. Mwambie kocha mimi namba yangu ni hii. Alafu jambo lingine ambalo tukumbushane, kiwango Yanga imeshuka.
Yanga imeshuka kiwango sasa hivi.
Yanga spidi, physically, umeona wachezaji wamekuwa line line, umenisoma eh? Sio wale ambao tunazoea Yanga ambayo ya majuzi na wiki zilizopita wala mwezi uliopita. Kiukweli Yanga kiwango kimeshuka na mfumo wetu wa gusachia kocha kashaweka nyuma. Chonde chonde kocha, Idi inakuja hii. Tukiingia tarehe 1 na kilio, tarehe 2 kwenu.
Hiyo unampa mapema kocha hiyo.
Yaani hiyo mshamwambia tukifungwa tarehe 1 kwa mfumo unaochezesha Yanga, tarehe 2 kwenu. Hiyo live kama walimtandika Mangungu sasa tutakusubiria airport wewe. Badilisha mpira bwana. Sio Yanga hii. Hii ndio Yanga. Hivyo Yanga hii ndio inacheza na Al kweli?
Pacome hayupo ndani.
Kwani mechi yote Pacome hajafanya hesabu? Yanga hii ndio inacheza Farabati.
Hiyo hiyo.
Yanga hii ndio inacheza Farabati.
Ndio hii.
Yanga hii ndio mfunga Mwarabu 3 pale Zanzibar. Wewe kocha jitathmini wewe, usifanye sio watoto unachukua mshahara wa watu hapo. Mimi ndio kichefuchefu. Kocha umezingua mfumo wako, Yanga imevurugika, yani haipo kwenye mfumo tunaojua sisi yani. Kiukweli yani. Imerudi, imedrop 20%. Mechi ya Cosmo ambayo tunacheza ile pale, au sio bwana? Kwa sababu timu yenyewe tuliyofunga ni inajulikana. Kuna hao utashangilia kwa Cosmo bwana. Tangu achukua ubingwa mwaka 60 na ngapi mpaka leo timu pale hakuna. Tumeifunga FA Cosmo kwa sababu sisi tupo viwango vya juu, au sio bwana? Lakini ile game nimeiona. Cosmo sio kuifunga goli 2.
Mnataka mshinde goli ngapi?
Cosmo kwa mfumo wa Yanga, viungo wa Yanga, washambuliaji wa Yanga, Cosmo kwa kula hata goli 6.
Acha bwana.
Live nakwambia. Wameshuka wachezaji viwango. Wachezaji wa Yanga viwango vimeshuka. Tuongee ukweli.
Kiwango kimedrop.
Ni yaani huko kwa upande wa Yanga mimi niongee kweli. Kocha, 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 ala hala. Idi inakuja. Ukizingua tarehe 1 kwenu. Hatulembi sisi.
Sawa sawa.
Bwana, tuzungumzie sasa hili lingine ambalo limekuwa likiendelea. Mgomo wa wanasimba kutovuka maji bwana kwenda Zanzibar. Wataka wakichape hapa hapa.
Wanaogopa mkongo, waachana nao bwana wewe.
Ni mkongo.
Wanaogopa mkongo hao. Watu wamekunywa energy, wamebeba mfuko mkongo, wametoa taarifa, hatuendi huko. Simba kama Simba.
Wanaogopa mchuzi ya pweza.
Simba kama Simba. Simba kama Simba naijua mimi. Inayojiamini, ina maplayer wa kimataifa, kocha wa kimataifa, na katiba juzi wameipata ambao baada ya kukaa nitaiongelea katiba hiyo kwanza, achana nayo. Kocha wa kimataifa kweli waambie Zanzibar sema tuje?
Hawataki.
Sio hawataki.
Hawachezi.
Mwanaume yeyote nganga kama jiamini.
Tena wasicheze.
Wasicheze, wale wao ligi ya baba yao hii.
Inakuja 3 on 3 hatuchezi.
X point. Taki ujinga sasa hivi. Tuna mechi za kimataifa 2027 tuje kusumbuliwa na puzipuzi. Zanzibar watakuja, sisi ndio wenye mechi na hao walichokiogopa wanakijua wanachokiogopa ni nini. Sasa wewe mwanaume uogope mwanaume mwenzako? Umesikia mkongo au?
Maana ukija kuangalia mpaka TFF wamebadilisha ratiba, mechi kucheza saa 2 mpaka saa 3.
Tarehe 1 uwanja wa Taifa kuna mashindano ya Qur'ani kwa upande wa Waislamu, sawa? Ya kiimani. Hiyo tarehe ilipangwa na matangazo yake kabla tarehe 1, miezi miwili au mitatu nyuma ya kishki. Umeelewa? Watu wa Simba wanajua, watu wa Yanga wanajua, na bodi ya ligi yote najua. Na mbona TFF hawakuwa na tija yote? Wametoa muda, wametoa na siku na game itachezwa wapi. Sasa nyinyi jifanyeni kielele, mnasajili wachezaji pesa nyingi, alafu mnajifaa kuwatangazia uoga, mlete timu Zanzibar. Kama wanamume waje Zanzibar.
Waje.
Si wametoa katiba juzi? Hiyo siri yako.
Hiyo katiba ipoje?
Kaka.
Na watu wanasema katiba ya Yanga, wengine wanasema Simba wamejipata sasa hivi.
Bado alizokujipata. Katiba yenyewe yetu. Yetu ile. Yetu ile. Katiba ile ilikupa siri, inazungumzia vichapo tu. Yaani katiba ile pale haitimii mpaka Simba afungwe mara 7.
Kwa bado haijatimia.
Haijatimia bado ile. Asilimia 41 ya nani? Ya Mo. Asilimia 51 ya nani? Ya wanachama. Au sio bwana? Tizama wewe mbaya wewe. Ya GSM.
Twende kazi.
Wewe una dhambi wewe, wewe mwezi mtukufu. Hao wamejiroga ni hivi. Wamechakachua kweli, wametoa katiba. Ila kuna kiongozi wao mmoja na muunga mkono yule bwana Magori. Kasema mchuzi wa moto ulike kipindi hiki wa moto moto. Sasa katiba imetoka inawekwa mfuko wa nyuma. Maisha yaendelea yale. Kesho kutwa akifungwa Simba utasikia Mangungu katiba iko wapi? Ndio maana nakwambia hawa wana ugonjwa wa akili.
Kumbe Ndio unanijuza leo.
live kabisa. Wewe hujui?
Sijui.
Wewe hujui? Walishamfanyia dua bwana nani yule marehemu nani Hans Poppe? Ushasikia dua Hans Poppe?
Hai.
Ushaisikia tunamwombea kiongozi wetu wa miaka mingi Hans Poppe?
Mimi sikuwepo hata kwa tukio lenyewe.
Hujakuwepo eh? Sasa Hans Poppe kama hajaombea dua hiyo wale wanarana. Alafu la mwisho au la maendelezo. Na hadi hili namweka kabisa hivi. Huu mwezi mtukufu ndugu yangu, swaiba wangu, rafiki yangu kipenzi Manara.
Hilo la mwisho sasa tumalizie.
Manara, Manara, Manara. Huku unapokuja sipo. Heshima yako itunze brother. Sisi katika watu ambao tunakukubali na kukupenda sisi ni mmoja wapo. Tena mimi kichefuchefu ni mtu wako sana kupenda. Japokuwa unijui mimi nakujua. Heshima yako itunze. Umekuwa diwani, bakia kwenye udiwani, swala la michezo gusia, achia, kaa pembeni, sisi tutakupa heshima yako. Ila huku unapokuja sasa utakuja kuongea na sisi vichefuchefu. Kwa sababu zipo wazi. Ya Ngoso mwachie Ngoso.
Okay.
Na ya fisi mwachie fisi. Sasa heshima yake ilipokuwepo aitunze. Kwa sababu yeye hatujui, sisi tunamjua. Na kipindi afanya kazi Simba tunamjua, na alipokuja Yanga tunamjua, na anachokifanya tunakijua.
Sasa.
Kama anataka ajira Simba aende. Sasa liko wapi aende?
Kwani kusema Yanga dabi kupeleka Zanzibar ni kupoteza mvuto, kwani amekosea?
Tutaka tupeleke kwao Uzaramoni au? Tutaka tupeleke kwao mechi Uzaramoni? Mkubwa kajambia beseni bwana. Hapo Manara amejambia beseni.
Kwamba mchezo cha naye.
Au hapo kwanza kitendo cha kuwa diwani heshima kubwa. Blaza hapo umejambia beseni. Hiyo live.
Yaani hiyo mheshimiwa, hiyo ilisikie kwa makini. Tuachie Yanga yetu. Tumepeleka mechi Zanzibar, wewe kama mwana Yanga tulia, tumefungwa tulia, tumeshinda tulia, usituvuruge. Yaani safari hii kuna watu tupo ovyo kuliko unavyojijua wewe katika kulopoka.
Mmechafuka kuliko
Tumechafuka kuliko wewe.
kichefuchefu.
Umejambia beseni brother. Yaani sasa hivi wewe Mediari, huyu tuachie sisi. Akijikoroga tuachie sisi. Sisi mimi ndo Mr. Kichefuchefu. Namjua tangia Kenzizo Ilala.
Kwa kikubwa Manara akae pembezoni kabisa.
Atuachie Yanga yetu.
Aachane na soka.
Yaani swala la Yanga, akitaka kuja Yanga kufurahi tupo naye pamoja. Habari za kusema wewe mnapeleka mechi Zanzibar, unataka tupeleke kwenu Zaramoni au? Au tupeleke kwa ndugu zako Gongo la Mboto kule? Tunakujua brother na tunakufahamu, tuachie Yanga yetu.
Sawa.
Kama umetumwa na sisi tutatumwa kwa ajili yako.
Sasa la mwisho la kumalizia bwana Kichefuchefu, na nini la kumalizia sasa?
La kumalizia, mimi bado nilikuwa kwa kocha wangu. Mimi bado nilipopa hapo kwenye ukweli tu. Kocha amezingua.
No, hapo tumemaliza.
Nini?
Hapo tumemaliza.
Wewe unaelewa mfumo ule? Au ndo somo, yani ndo somo style?
Mfumo wa Ramadhani huo.
Mfumo ule ndo Ramadhani ule?
Punguza adhabu.
We, tarehe 1 wafanye vile.
Watu wamefunga watakuja kudondoka nchini.
Watu wana hasira, wamewafunga mara 6 kaka. Yaani chukulia mfano leo Syria ile pale ya mke ipigane tena na Marekani vita, afu apate upenyo, ataipiga vipi?
Utapigana hivyo hivyo.
Atakuja kwa hasira, anaomba mdogo apate chansi. Simba amefungwa mara 6.
Yeah.
Hiyo akifungwa mara 7. Sasa kama akifungwa mara 7, duniani hakuna dabi mtu kafungwa mara 7.
Yeah, anakuwa ni yeye tu pekee.
Ni Simba ndiye atavunja rekodi. Atakuwa mtu wa kwanza, timu ya kwanza duniani kufungwa na mpinzani mara 7 mfululizo.
Du.
Soma nisoma.
Refu.
Na Simba kukataa kuja Zanzibar, sisi kiutani watani zetu wameogopa mkongo.
Sasa.
Hiyo ndio ujumbe wangu. Energy kachumbari kidogo.
Okay.
Na Viagra, unajua Hagra, unajua Hagra? Kiarabu umesoma, unajua Hagra?
Navijua.
Hagra, unajua Viagra?
Navijua.
Sasa Simba wameona Yanga kabeba Hagra, kabeba energy, kabeba na mkongo, wanakwambia twende kwa Wapemba. Kwa nini unaogopa Wapemba kuna nini?
Bwana Kichefuchefu.
Mkongo huo.
Mimi nakushukuru.
Mkongo.
Shukrani sana.
Wameogopa.
Shukrani sana.
Na Manara mpe salamu.
Bye.